Hello my beautiful friends, how are you? Welcome to Nelly TV. My people, kama kawaida, fanya ile kitu. Ikiwa hauja subscribe, subscribe. And so my people, ni kubaya, si kuzuri, ni kubaya. Mnajua kina BRAVOO, mahali magaidi wa kina BRAVOO wanafikiria mbele yetu, wameanza kufikiria mbele yetu. Vile naona tumebaki nyuma kwa kufikiria sana, tumebaki nyuma. Hawa magaidi wako mbele yetu. Unapata tunataka kwenda kufanya kitu, kumbe wao walishatengeneza yao. Tunataka kwenda kufanya hii, kumbe walishapanga mambo yao kitambo. Hmm? We are behind. Senior Dev, we are behind reasoning. Eh? Tuko behind ku reason, tuko behind ku act. Sasa unajua kina BRAVOO saa hii hawataki vita. Saa hii wamewaamulia tu ni kuroga. Saa hii ni kuroga tu. Na unajua the moment mtu anarogwa inafaa mtolee dhabihu. Na wao wanatoa pesa mingi kule. Wanatoa 300,000. Hmm? Whereby wakitoa hiyo sacrifice yao, pia sisi inafaa kutukue tunajipanga na hiyo sacrifice na hiyo dhabihu. Wakiroga mtu huku, inafaa tukue tunajipanga na ile pesa yenye walitoa ndio wakaroga huyo mtu. Si kuzuri, si kuzuri. DCI Frederick walimfanya hivyo. Tumetoa dhabihu ya pesa ngapi? Kubomoa madhabahu. Hiyo ni kubomoa madhabahu, yale madhabahu ya uganga yenye ilikuwa imepandwa ndani ya DCI Frederick. Tumetoa 300 and something, tuseme 310,000. 310,000. Hmm? Ndio wakabomoa ile madhabahu ambayo ilikuwa hiyo madhabahu ya uganga ambayo imekuwa ndani ya DCI Frederick. Hmm? Yale madhabahu ambayo walikuwa wamempanda ndani yake, madhabahu ya uenda wazimu ambayo ilikuwa imewekwa ndani yake. Tumetoa hiyo pesa ndio hii uendawazimu ikatoka. But remember, vitu zake bado ziko kwa mganga huko. Ilifaa waende na pasta watoe. Hata bado hajamaliza. Hey. Juzi Charles pia wameenda huko. We same same gani ya Charles imebaki huko. Simu ya Charles iliwekwa kwa nyungu. My people, hawa watu wako at risk. Wacheni niwaambie, these people are at risk. Unajua bunduki ndio kazi, bunduki ndio kazi. Ukienda kuripoti job inafaa kuwe na bunduki. Kama hauna, you are risking your job. Na hawa maadui, hawa waganga hawa wenye BRAVOO wanatumia hawa kuturoga. The moment hizo vitu ziko huko, my people, tutakuwa tunavunja madhabahu kila time. Wacheni niwaambie, haya madhabahu tutakuwa tunavunja kila time. Na imagine sisi hatuna pesa, wao wako na pesa ya wash wash. Wao wako na pesa yenye wananyang'anyanga watu, wako na pesa yenye wanauzanga figo za watu, wako na pesa zenye wanauzanga madamu za watu huko nje. Sisi hatuna pesa, sisi hatuna pesa. Zile vitu ambazo zinabaki kule, hata ya madhabahu tukibomoa, zile vitu bado ziko kwa mganga. My people, still tutaendelea tu kutoa. Watakuwa wanaroga, inabidi tutoe. Wanatoa kule pesa, mtu anakuja kurogwa, sisi pia inabidi tutoe ndio huyo mtu akue vizuri. And the more wanafanya hivyo, the more tunasubalia kwa hiki kenye kinasumbua huku, tunasahau kwenda Zanzibar. Wanaroga, wanaroga, akili zetu zinapotelea kwa kusaidia huyu mwenye amerogwa, zinasahau wapi? Kwenda kwa mavingumu. This is now what these people are doing. Wamekuwa werevu. Na sisi tusipokuwa werevu zaidi yao, hey, si kuzuri. Si kuzuri. Sasa hujui Ibrahim amefanyiwa nini?
Mpaka pastor aende amuombee, ndio tena Mungu amwelekeze what to do. Hatujui ni ugonjwa gani. Waende wamuombee waone kama atapona. Kama pastor atasema hiyo madhabahu inafaa ivunjwe, inabidi tena tuchange. Si kuzuri, si kuzuri. Unajua wala waumi, hao waumi wao wako na pesa. Sisi wenye hatuna pesa ndio tunaumia. So mpaka step ichukuliwe haraka haraka. The more we delay, the more vitu za kina maofisa ziko huko, the more wanapona na wana socks ya Fred iko huko. Si amepona? Hiyo socks tena tu itaroga hii. Hiyo socks tu hiyo ndio yenye watatumia. Kumbuka mganga akitaka kukuroga, anatumia kile kitu chako. Hicho kitu chako ndio anakutumia kuroga. So vitu zao ziko kule. My people, these people are at risk. Their lives are at risk. We have to act fast. Senior Dev aingie live tuchange pesa kwenda Zanzibar. Twende tuzime hiyo kiini. Yes, twende tuzime the source. The source. Yes? Maana hata tukienda ule mzee tutaenda tummalize tu mara moja. Labda Pastor Joshua aende pale ang'ang'ane na ule mzee. Tuchukue zile vitu za kina Fande kwanza. Tukishazichukua socks, saa, bunduki ya nani ya Charles na simu. Tukishazichukua, maana hatujui penye wanapeleka, kama zinabaki pale kwa nyungu hatujui. Kama BRAVOO ndio wanazikujianga, we don't know. Kama zinaenda kwa Mavingumu, we don't know. Hatujui penye zinaendanga. Pastor ndio anaweza tuambie maneno penye hivi vitu ziko. Na pastor wakikuja, mimi najua watasema penye hizi vitu ziko. Pastor Joshua akienda kuomba pale, kama haziko kwa hiyo nyumba, watapeana direction penye hivi vitu iko. Mungu atamuongelesha, mimi najua. God will speak to Pastor Joshua. Vitu vitapatikana. We, tujipange. Ni kubaya. Mnaona sasa BRAVOO wakiongea mahali, hawaongei, wamenyamaza. Maana wanajua chenye wanafanya. Urogi tu sasa, wanakuroga tu. Ni kuroga tu, kuroga tu, kuroga tu. Kitambo hiyo urogi kutoke, tukue tumechanga. Tukue tumechanga. Na the more tunatafuta pesa tuchangie huyo mtu apone, the more we are delaying kwenda wapi? Zanzibar. And the more we delay, the more things worsen. The more things are worsening, my people. Si kuzuri. Ni maombi hapa, maombi. Ile ya kurusha mguu chini. Ile ya kukanyaga kabisa riso, riso. Hiyo maombi ndio inahitajika, yenye imelainika straight forward. Hapa tuko in danger. Tuko in danger. Baba OCS ndio mchawi. And I'm sure Mavingumu ni ndugu ya OCS. No, ndugu ya huyu mzee. Ndugu ya baba wa OCS ndio mwenye ameenda kufanya uganga yake huko Zanzibar. They are brothers. Huyo mzee ni baba ya OCS. Na ule Mavingumu ni ndugu ya huyu baba ya OCS. Siku zuri mlisikia akisema hata Mavingumu anakujanga pale. We! Let us react. Senior Dev kuja live bana, kuja live. Mimi najua pale kwa nani? Hapo kwa Ibrahim mpaka kitu itabidi tutuvunje hiyo madhabahu ndio Ibrahim tena apone. Si rahisi. Si rahisi watu wangu, si rahisi. Itabidi tumevunja madhabahu, yale madhabahu yenye amepandwa ndani yake ndio apone, ndio tena tuendelee mission. The more tunafikiria amefanyiwa, ameombewa, tumetoa dhabihu, ameombewa, tumetoa hiyo ya kuvunja madhabahu, ameombewa. Tu, akielekea kupona wamefanyia mwingine. Unaona? Wanataka kufanya ile kitu inaitwa rotation. Wanataka kuturotatisha. Wanatoka kwa huyu, wanarudi kwa huyu, wanaenda kwa huyu, wanafanya yaani tunataka kurotate. And the more we are rotating, the more we are not going to Zanzibar. The more we are rotating, the more we are not going to see Mavingumu. Maana sasa hapa ndio penye wametushikia mateka sasa, hapo kwa urogi. Hapo kwa urogi hapa. Hizo masacrifice wanatoa huko ni pesa mingi. Hatujui kama tutaweza. Yaani ni Mungu atatupigania. Ni Mungu tu. We? Hey, si kuzuri. Guys, prayers only. Prayers only.
Kitu ingine hakuna hapo. We, mimi wache niende waye. Ah.